Wakazi wa kata ya Naberera wilayani Simanjiro wameiomba serikali kuwapatia chakula cha haraka ili kuwanusuru na janga la njaa linalowakabili kutokana na ukame ulioikumba wilaya hiyo. Hali ya baa la njaa lililowakumba wananchi wa eneo hilo ni kutokana na mazao ya chakula yakiwemo mahindi kukauka yakiwa shambani kutokana na ukame, hivyo kusababisha bei ya chakula kupanda maradufu hadi kufikia 30,000 hadi 100,000 kwa gunia moja la mahindi. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi kutoka Simanjiro ameandaa taarifa ifuatayo.
Simanjiro, moja ya maeneo ya watu wa jamii ya wafugaji wa Kimasai yenye idadi kubwa ya ng'ombe na mbuzi. Wakazi wake wakizungumza na kituo hiki wamesema kuwa ukame wa mwaka huu umesababisha athari kubwa ikiwemo ukosefu wa malisho ya mifugo ambao ni tegemeo lao kubwa kwa ajili ya kipato, hivyo bei ya mifugo imeshuka kwa kiwango kikubwa.
Kwa ujumla ni kibaya sana. Mimi mwenyewe nimelima kama eka 30 hivi, nimelima kama eka 20 maharage, nimelima mahindi eka 10. Yani hakuna chochote ambayo tumeweza kupata. Ni kwamba hakuna kitu kwa kweli. Kwa kweli hali sio nzuri kwa kilimo kwetu sisi hapa kwetu Naberera.
Kwa hii ukame ambayo tuliopata mwaka huu, sisi kama wakina mama tunaomba sana serikali iwezekanavyo watujali sasa sisi wakina mama, kwa sababu moja, wakina mama ndio watu ambayo wako karibu sana na watoto, kwa sababu mama mtoto akilia anasema mama naomba chakula, na mwaka huu kwa kweli hatujapata chakula kama
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Naberera Jacob Karos ameeleza kwamba tatizo la njaa linalowakabili wananchi wa kijiji hicho ni kubwa na linahitaji msaada wa haraka, na yeye kama kiongozi amechukua hatua ya kulifikisha swala hilo katika ofisi ya wilaya na kwa muda sasa bado halijapatiwa majibu.
Kutokana na njaa ya chakula hadi za njaa ya ng'ombe kwa mifugo, ukame huu mpaka ile miezi ya 9, 10 mvua inanyeshaga hapa, sijui kama mifugo watafika kwa sababu ya ukame. Kuna njaa ya kutosha kwa majani na ng'ombe kwa ujumla mifugo yetu. Kwa hiyo hali ni mbaya.
Kwa upande wa wadau wa maendeleo wa wilaya Simanjiro akiwemo Lenganasa Ndele wamesema tatizo la njaa katika eneo hilo limepelekea zoezi la uchangiaji wa shughuli za maendeleo katika eneo hilo kukwama, huku akitoa mwito kwa wafugaji kutumia sehemu ya mifugo yao kuuza ili kupata pesa kwa ajili ya kujinunulia akiba ya chakula kukabiliana na tishio la njaa.
Maeneo yaliyokuwa yanatarajiwa kuzalisha mazao ya chakula mwaka huu kwa kweli tumaini ni dogo sana. Hii inaashiria kwamba kutakuwa na tatizo la njaa. Ndugu zangu, naomba nitumie fursa hii kuwaasa ninyi wote pamoja, wakazi wa Naberera, wananchi wenzangu, na kuombeni, huu ndio wakati wa ninyi kutafuta chakula mkaweka akiba.
Wakati wakazi wa kijiji cha Naberera wakielezea upungufu wa chakula katika eneo lao, taarifa ya waziri wa kilimo, chakula na ushirika Stephen Wasira kuhusu makadirio na matumizi ya fedha ya wizara hiyo kwa mwaka 2015-2016 inaonyesha kuwepo kwa ziada ya tani milioni 3.2 za chakula ambazo zimeleta utoshelevu wa chakula nchini kwa kiwango cha asilimia 125. Ramadhani Mvungi, Star TV, Simanjiro, Manyara.